Hi my guys, hi my guys. Lembe tena nimekumbu tucha kwa mbeti ya stombo tori amba tangu ya msimbi tiki iliamba tanza. Stombo tori amba tangu iliamba tanza kutombo toka Ndalu. Kitale mahali panaitwa Ndalu. So venye tulikuwa tumefikia, tulikutana na wasanii. Nilikuwa na beshte yangu alikuwa anaitwa Sando. Ule beshte yangu akanisaidia nikakutana na wasanii ambao wanaitwa Tanbas Gang. Yeah, Tanbas Gang walikuwa wasanii wengine wazuri sana. So nilikutana nao hivyo, wakaniita, tukaenda, tukapishana kuimba pale. Ilikuwa inafaa tuingizie nao studio. So, tukachapachapa mistari, tukachapachapa mistari, na hapa mimi sikuwa najua hadi sheng hata kidogo. Nilikuwa najua tu kuna ngoma fulani nilikuwa naimba, mademu wa Lwandeti tuko pamoja, ndiyo, mademu wa Lwandeti tuko pamoja, ndiyo, mademu wa Lwandeti tuko pamoja, ndiyo. So hiyo ndio ilikuwa song yangu ya kwanza venye nilianza muziki. So venye niliimba tukafika hapo, tukaweza kuongea one two one two, tukasema, "Oh, inafaa tukutane." Muda kidogo, muda kidogo hapa na pale. Tukakutana na mdosi ambaye nilikuwa nafanyia kazi. Hakufurahia talent yangu sana, hakufurahia talent yangu sana. Ni ilikuwa inafika wakati wa kwenda studio, anaacha kunipatia hela zangu. Anaacha kunipatia hela zangu ambazo nimefanyia kazi. So ikabidi huko mahali nikaacha kufanya kazi kwa ajili ya hiyo mambo ya kuacha kunilipa mshahara siku yenyewe ikifika. Ulikuwa unafanya kazi, ulikuwa unafanya kazi, mwezi unaisha, unaingia kwa mwezi ingine, unafika katikati. Ikifika kwa huu mwezi katikati, ndio wanakulipa 1500. 1500 kumbuka za nyuma hawajakupatia zile, nilikuwa nafanyia 3,000. Yeah. So ikawa tena, tukaja tukakutana na wasanii wengine tena. Msanii fulani hivi. Kama hapa tupishane kuimba bwana. But huyo naye nilimsahau jina kidogo. Nilimsahau jina kidogo. So tukakuja tukakutana Snoko sasa kwa shule. Tukakuja tukakutana Snoko kwa shule, hapa sasa palikuwa tu jirani. By the way, watu wa Snoko nawasalute manze. Mlinisaidia hadi wa leo basi. Nilikeep up, siku give up, siku give up manze, nilikeep up. Nikaendeleza kipaji changu. So tulikutana na huyo msanii, tukaweza tukaenda kwa kiwanja Snoko. Watu wamejaa, umati wa watu wamejaa. I wish ningechukua hata photo, I wish ningechukua video. But hapa ningejua singechukua video, but juu sikuwa nimefungua channel. So venye watu walikuwa wamejaa hivyo, bana, naangalia watu nikashangaa, we, nitaimba kwa watu kweli? Bana, nilishangaa kuimba kwa watu wengi kama hao, na ilikuwa day ya kwanza. So nikakuja, tukapishana kuimba. Jamaa anapiga sheng tu yani, anapiga tu sheng tu yani, fulani tu sheng peke yake. Na mimi ni ile ngoma moja tu nilikuwa naimba, ilikuwa inaitwa tu, "Mademu wa Lwandeti tuko pamoja, ndiyo, mademu wa Lwandeti tuko pamoja, ndiyo, mademu wa Lwandeti tuko pamoja, ndiyo." Hiyo ndio ilikuwa ngoma yangu ya kwanza, na hiyo ndio ngoma nilikuwa nimeandika peke yake. Hiyo ndio ngoma nilikuwa nimeandika peke yake. Sikuwa najua kama naweza fika kwa hii siku ya leo. Alafu nikikuja upande mwingine, tuliweza kupishana tukaimba, majamaa wakakataa, majamaa wakanitusi, wakanitusi. Mimi nikasema ndio mnanitusi, lakini kipaji cha mtu ama bahati ya mtu usiilalie kama ni yako. Kama haujui, we kaa kando, sikiliza tu. Na ni kama hautaki kusikiliza, ondoka uende. Yeah. So wakati tulikuja tukafika hapo, nilifutwa kazi, nikatoka, nikaenda. Nikakuja sasa kupiga tu job ya mashambani tu humu humu. Nikakuja nikafika, nikakuja Lwandeti, nikakuja nikafanya Lwandeti, nikafanya Lwandeti kazi, hapa na pale, hapa na pale. Kazi ikakuwa ngumu bwana. Kazi ikakuwa ngumu kupata na kupatikana, imekuwa ngumu yaani, so nilipita kwa maisha magumu sana, yaani magumu sana, maisha ya usanii, ili mimi kufika hapa nilipo, napita kwa maisha magumu sana. Ndio unafanya kidogo kidogo ili ujichangishe, lakini inakuwa ngumu sana. So, nilifika Lwandeti nikaambia wasee, "Hey bana, mi najua kuimba, mi najua kuimba. Niko na mangoma kibao, mi najua kuimba. Hey, mi najua kuimba." Oh, sijui nini. Na hapo nilivyokumbuka, wazazi wangu hawakutaka niimbe.
Wazazi wangu hawakutaka niimbe kabisa. Wazazi wangu hawakutaka niimbe kabisa. Wazazi wangu walikataa hadi wa leo. Wazazi walikataa. Nikijaribu kuambia about studio, wanakataa. Yes, ma'am. Yes, ma'am.